Sisi tutafanya vyovyote vile tumekiuza chama hichi, hivyo hivyo tutakiua hivyo hivyo. Kwa hivyo Mheshimiwa Kingi, sio kuvitisho, lakini fanya demokrasi ikiwezekana, kama wenzangu walivyo suggest mwanzo, kuwe na uchaguzi tukitumia kadi za IEBC as soon as tomorrow. We are ready and we had organized for this. Mheshimiwa Governor Kingi, nataka ajue tu kabisa ukweli. Mtoto huyu ni mchanga, either tumkuze akue ama tuumue mwezi wa 8 na afe fififi.
Tulipoingia katika hii safari ya siasa, kila mtu alijipanga akijua kwamba tutafika wakati kutakuwa na mchujo. Kwa hivyo tunaomba kwa unyenyekevu, tunataka kwenda kwa mchujo, na mchujo ule utakapofanywa tunataka kuwe na amani, peaceful.
Amason Jeffah Kingi, Your Excellency, tulikupenda, ulitushawishi tubebe huyu mtoto na tumembeba, lakini tumeona vile sisi kina mama umetudhulumu kuanzia Magarini mpaka Kilifi South. Kina mama tumejitolea kugombea viti, sisi hatungoji kupewa, tumejitolea manake sisi twaweza, tuna muscles za kugombea hivi viti, na tulikuwa twaomba kwamba wewe unaweza kutushika mkono sisi, lakini umetuonyesha kwamba wewe huwezi kutushika mkono.
Kama mimi niliingia hichi chama kabla hakijapata certificate, na nilikiuza chama kila mahali, si Kilifi North peke yake, na nikaingiza candidates wengine hapa. Ina uchungu leo hii katoto kadogo ambako hata kuoga hakajui kama miaka 23. This is so shameful. Ni aibu hata kwa ile board. Ile board mumeua ndoto nyingi za wananchi.
MP aspirant Malindi constituency. Sisi tulipenda chama cha PAA sana, ndio maana tukaingia wazima wazima, lakini kufika hapa tukapata democracy is at standstill. Hakuna democracy ndani ya chama, na pia sisi ni watu ambao tumetembea na tumeona mambo na tunafanya uchunguzi wetu. Tumegundua kwamba ndani ya chama kuna watu ambao wametumwa kuja kuhakikisha kwamba chama cha PAA kina field weak candidates, ndio UDA ishinde, ndio ODM ishinde. Nataka kuambia party leader wetu Governor Amason Jeffah Kingi, kaa macho. Yule mtu uko naye hapo Lucas Maita anakuadvise vibaya. Na siku ya leo tumeamua tumeyagundua na tumegundua kwamba wakati list zinatolewa zinabadilishwa. The guy is on a mission. Kwa hivyo sisi letu ni kulia na wewe, kaa macho, fungua macho, ujue ya kwamba umekuja kuchezwa. Na kama pia wewe Amason Jeffah Kingi huna haja tena na chama cha PAA, tafadhali tujulishe. Kama umechoka na chama cha PAA na umeenda kwa mrengo mwingine, support mtu mwingine, pia utujulishe, tujue ya kwamba sisi we are on our own. Tuko kivyetu, tujipange kivyetu. Asanteni sana. Wanapaa, wanapaa. Garissa, Garissa. Siku ya leo mimi nimekuja hapa kupeana statement yangu, official statement kwa mambo ambayo yalifanyika jana na mambo yamekuwa yakiendelea kwa wiki mbili ambazo zimepita.
Sawa. Ah, poa, niko kwa dressing live lakini sawa, nimeelewa.
Sisi kama wanapaa tulikuja ndani ya PAA na tulipenda PAA na tukaamua tuko ndani ya PAA na hatutoki. Lakini vile mambo ambavyo yamefanywa hatujafurahia, na mimi kama mtu binafsi sikubaliani na matokeo ambayo nilipatiwa jana. Na baada ya kuzungumza na watu wangu na voters wangu, manake mimi silaha yangu ni wapigaji kura, tuliamua ya kwamba tukatae uamuzi ambao tulipatiwa na bodi pale jana, kwa sababu ya kwamba hatukupatiwa criteria, yaani hatukupatiwa sababu za kwa nini kwamba mtu fulani ndo amechaguliwa na wewe hujachaguliwa kwa sababu gani. Manake kila kitu kina mpango wake. Haki ni kwamba we needed to know what criteria is being used ndio mtu achaguliwe. Kulikuwa na opinion polls ambazo zilifanywa na tukaambiwa mkija tutawapatia majibu za polls. Hatukupewa. So imekuwaje kwamba mtu fulani ndio amepita na unaambiwa tu tumemchagua fulani, endeni mshirikiane? Inawezekana kweli hiyo? Sasa sisi Kwa misingi hiyo tumekataa na tumeamua ya kwamba kuanzia leo, na tunasema kama bodi ilikuwa compromise, ni vibaya sana kwa chama ambacho bado ni kichanga namna hii, chama ambacho ndio kinaanza na mambo ni haya. Na ndio Waswahili walisinyani ni wale wa sisi leo hatutaki uamuzi wa kwenda kwa boardroom, watu wanachinjiwa kwa boardroom. Hapana. Kama bodi ya PAA sasa hivi na bado ni mara ya kwanza kukaa na wanakuwa compromise, it's so unfortunate. Na bodi haiwezi kaa ikatoa uamuzi kama huo kama party leader hajui. Lazima anajua.
Anajua anahusika huyo.
Na kama anajua, watu wa Malindi walikuwa wanalia sana na wakajua kwamba party leader atabadilika. Hakuna cha urafiki, hakuna cha kuwa tunafanya biashara pamoja.
Hakuna undugu.
Democracy is a bitter pill to swallow. And if it is a bitter pill to swallow, unaweka urafiki kando, unaweka biashara kando, unaamua kufanya haki. Kwa sababu demokrasi ni ya watu, si ya mtu. Na hiki chama kama watu wanasema ni chao, kwa nini wetu wengine tukuje? Mbona tuliitwa tuingie ndani ya chama? Na kuna sheria gani ambayo iliwekwa kwamba kama wewe ni mwanachama lazima wewe upatiwe tikiti?
Hakuna.
Ulisikia wapi? Eh? Kwa hivyo sisi kuanzia leo 24 hours tutatoa tena ujumbe mwingine. Kama chama cha PAA hakitaamua na kuangalia yale majibu wamewatoa, kama itakuwa hayatabadilisha ama wakae chini tena ama watuite tena watuambie ni kwa nini wewe ulipatiwa hapa na wewe ulipatiwa hapa kwa nini? Eh?
Hatutaki direct nomination.
Haifai.
Kusema kweli, zoezi limeanza vizuri mwendo wa kama saa 2, watu wakaanza kupiga kura vizuri pale, lakini ulipofika mwendo kama saa 4 na dakika 30 ama saa 4 na dakika 35, kukaingia kijana mmoja pale ambaye anaitwa Chicha. Mimi nitataja mpaka na majina. Kwanza ameingia Amani Mukare kwanza pale ndani, akaja mpaka karibu na mimi pale akaniambia kwamba kweli mtajua hamjui watu wa Mnarani, cheti chaenda na Dani. Haya, alipomaliza kuongea hayo, akaja mpaka bwana mwingine anaitwa Abubakar ambaye ni ajenti mwingine wetu pale ndani, akamwambia unajua kwamba hapa hakuna kitu kitachofanyika hapa kwa sababu watu wa Mnarani wote hamjielewi. Amani Mkare anasema namna hiyo. Alipotoka nje, Ticha kijana wa hapa Mnarani akaja pale akashika box kwa haraka akatoka nje. Gari ya Nino Amani Mkare ile Land Cruiser ikawa iko pale nje, na incumbent ambaye ni Daniel Kisaucharo ambaye ni MCA akaingia, akawa yuko kwa ile gari na Land Cruiser na wakatoroka na ile box. Ukweli ni kwamba Davis Katama Chilumo alikuwa na karibu kura 150, Dani ilikuwa zake hazifika hata 10. Hassan Fondo kama nahesabu haraka haraka kura yake ilikuwa ni moja peke yake. Kitu ambacho nataka niwaambie watu wa Mnarani Ward ni kwamba tulikuwa tuna matarajio makubwa sana kwamba chama cha PAA ni chama chetu, tulikuwa tunajivunia chama chetu cha PAA, lakini tumekuja tukajua kumbe chama hiki kina wenyewe. Na Mnarani sasa hivi hatutalazimishiwa kiongozi. Kiongozi ambaye tunamtaka ni Davis Katama.